Mwisho wa zama za udhalili ndio mwanzo wa ushindi.
Mapambano ya Al-Imamu Al-Husain alayhi salam aliyoyafanya, ukijaribu kuyasoma kwa undani na kwa umakini, utagundua ya kwamba kwa kiasi kikubwa Al-Imamu Al-Husain alayhi salam alipambana na udhalili na natija yake ilikuwa ni ushindi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayk ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Madarisu ayatin khalat min tilawa wa manzilu wahyin muqaffaru al-arasati liali rasulillahi bil khayfi min Mina wa bil baiti wat ta'rifi wal jamarati diyaru Ali wal Husayn wa Ja'fari wa Hamzata was-Sajjadi dhi thafanati. Manazilu kanat lirrashadi walittuqa walisawmi wattathhiri wassalawati. Diyarun afaha jawru kullu munabidhin walam ta'fu lil ayami wassanawati. Quburun bikufanin wa ukhra bitaibatin wa ukhra bifakhin nalaha salawati. Katika nyumba zilizokuwa zina heshima kubwa ilikuwa ni nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na nyumba za watu wake. Allahumma salli ala Muhammad. Ni nyumba za Ahlul Bait, nyumba ya Fatima, nyumba ya Hasan, nyumba ya Hussein. Ni nyumba ambazo zilikuwa ni madrasa, ni nyumba zilizokuwa zikishuka wahai, ni nyumba zilizokuwa zikisomwa aya za Qur'ani usiku na mchana. Zilikuwa ni nyumba za dhikri. Nyumba hizi baada ya tukio la Karbala, baada ya kuuawa wajukuu wa Mtume katika ardhi ya Karbala, nyumba hizi zilibakia kuwa magofu. Nyumba ya Ali, nyumba ya Jaafar, Jaafar at-Tayyar, nyumba ya Hussein, nyumba ya Hamza, nyumba ya Sajjad aliyejulikana kwa wingi wa ibada mpaka akaitwa Zainul Abidin. Nyumba hizi zote zilikosa watu, zikawa ni magofu. Nyumba ambazo zilikuwa ni nyumba zilizoamirika kwa saumu, zilikuwa ni nyumba za uchamungu.
Zilikuwa ni nyumba za tahara, zilikuwa ni nyumba ambazo fi buyutin adhina Allah an turfaa wa yudhkara fiha ismuh, nyumba ambazo Mungu ametoa maelekezo, Mungu ametoa amri, nyumba hizo zienziwe, zitunzwe. Kwa nini? Kwa sababu watu wake walikuwa hawashughuliki na lolote, si biashara wala si kuuza, si kununua. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, walikuwa hawashughulishwi na lolote. Kilichowashughulisha wao ilikuwa ni kumtaja, ni dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nyumba hizo baada ya Karbala na kuuawa watu wake zilibakia hazina watu. Ya ala baiti Rasulillah, enyi watu wa nyumba ya Mtume, enyi kizazi cha Mtume, enyi masharifu na watoto wa Mtume, imekuwaje kuwaje makaburi yenu yametawanyika kila mahala? Kila unapokwenda utapata makaburi ya wajukuu wa Mtume na watoto wa Mtume. Du'balul Khuzai anamuimbia, anamweleza al-Imamu Ridha katika kasida yake maarufu, anamwambia Ali ibn Musa Ridha, quburun bikufanin wa ukhra bitaibatin wa ukhra bifakhin nalaha salawati, makaburi yao yameenea kila mahala, wengine wamezikwa Kufa, wengine wamezikwa Madina, wengine wamezikwa Baghdad, wengine wamezikwa Iraqi, wengine wamezikwa Samarra. Makaburi yao yametawanyika. Kosa gani walilofanya mpaka watawanyike ardhini, wakati mji wao ni Makka, wakati mji wao ni Madina? Quburun bikufanin wa ukhra bitaibatin wa ukhra bifakhin nalaha salawati quburun bijambi nahari min ardi Karbala, ay wallah muarrasuhum fiha bishatti furati. Lakini si hivyo tu, makaburi mengine yako kando kando tu ya mto wa Karbala. Hapo ndio ilikuwa kifo chao, kando kando ya mto Furat. Wakafa wakabakia hapo, wakafa wakiwa na kiu kando kando ya mto Furati. Anayekufa na kiu ni nani? Wajukuu wa Mtume, watoto wa Mtume, masharifu ambao ni kizazi cha Mtume. Tuwufu utasha bilfurati falaitani tawaffaitu fihim qabla hini wafati. Du'bal anasema walikufa na kiu siku tatu, watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume wako Karbala, maji hayajaingia katika hema lao. Husain ibn Ali, sahaba wa Mtume. Husain ibn Ali sio sahaba, bali kipindi chake alikuwa ndiyo ashrafu sahabi. Hakukuwa na sahaba bora zaidi kipindi cha Husaini kama Husain ibn Ali. Ni sahaba wa Mtume, ni sharifu, ni ahlul bait, lakini alikufa pale kwa kiu. Du'bal anasema natamani ningekufa nikawa sikuona msiba wa Husaini wala sikusikia msiba wa Husaini. Ila Allahi ashku, ila Allahi ashku law'atan 'inda dhikrihim sakatni bika'si thaqli wal fadhi'ati. Napokumbuka yaliyowakumba watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume Karbala, siku zote nitamshtakia Mungu wala sitonyamaza, siku zote nitalia na wala sintotulia, kwa sababu yaliyotokea si ya kawaida. Saabkihim ma dharra fil ufuqi shariqun Wanada munadi lkhairi lissalawati, ntawalilia siku zote. Muda wa kuwa kunanyanyuliwa adhana ikasemwa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na Muhammadi huyo ndiyo babu yao waliouawa Karbala, ndiyo babu yao masharifu. Siku zote nikimsikia Muhammad akitajwa katika adhana ntalia na nitatoa machozi. Diyaru rasulillah asbahna balqa, nyumba za Mtume, familia ya Mtume baada ya tukio la Karbala wamekuwa watu wasio na thamani. Wa alu Ziyadin taskunu lhujurati, alu Ziyadi Bani Umayya, wao ndio wamekaa kwenye vyumba na hishma, na wajukuu wa Mtume hawana mahala pa kukaa pala kufanya lolote. Alu Ziyadin fil qusuri masunatan wa ahlu rasulillahi fil falawati. Alu Ziyadi Bani Umayya wamekuwa na hishma, wako katika kasri, wajukuu wa Mtume, watoto wa Mtume, alu rasulillah wako porini, wanakimbia, hawajui wakimbie wapi, hawajui waelekee wapi. Afatimu law khilti lhusaina mujaddala waqad mata atshana bishatti furati Fatimatu Zahra, ewe binti ya Mtume, lau ungemuona mwanao Huseini siku ile ya Karbala, vile alivyouawa, vile alivyoshambuliwa kwa kupigwa mawe na mikuki na mishare, Fatima ungenyanyuka ukalia na ukajipiga. Fatima usingenyamaza kimya. Idhan lalatamti lkhadda Fatimu indahu wa ajraiti damaa laini fi lwajinati. Fatima usingetulia, lazima ungelia, lazima. Afatimu qumi yabnata ya Zahra, ewe Fatima binti ya Mtume, simama, simama uombolezi, simama uwalilie watu watakatifu duniani waliokufa pasi na makosa yoyote, pasi na lolote ambalo wamelifanya. Nujumu samawatin biardi falati. Afatimu law khilti lhusaina mujaddala waqad mata atshanan bishatti furati. Zahra wanao walibakia katika ardhi ya Karbala siku tatu hawana maji ya kunywa, mpaka ikafikia mahala hali imekuwa ni ngumu, mazingira yamekuwa makubwa. Husaini amezungukwa na watoto wanaomlilia wakitaka maji, hawana wanachokiomba, wanachoomba ni maji ya kunywa. Abul Fadhl al-Abbas alishindwa kuvumilia, akamfuata kaka yake Husain. Abul Fadhl al-Abbas ni mtoto wa Sayyidina Ali, ndugu yake al-Imam al-Husain, na alikuwa ndiyo msimamizi mkubwa na kiongozi wa jeshi la Husain. Akamfuata kaka yake akamwambia, kaka, siwezi tena kuvumilia. Husaini alipomwangalia ndugu yake akalia, baka bukaan shadida, akalia mno. Akamwambia, ndugu yangu, mdogo wangu, ukiondoka wewe mambo yataharibika, wewe ndiyo kiongozi wa msafara wangu. Husaini akiangalia masahaba wake wote mujazzarina kal adahi, masahaba wale wote aliokuwa nao wameuawa kama vile unavyoona mbuzi na kondoo wakichinjwa, ndivyo walivyokuwa masahaba wa Husain. Husain amefikia mahala, mjukuu wa Mtume alifikia mahala anataka msaada, hakuna mtu wa kumsaidia. Husaini anasimama anasema, hal min nasirin yansuruna, nani yuko tayari asaidie watoto wa Mtume? La ilaha illa Allah. Nani awasaidie mtoto wa Mtume? Nani asaidie masharifu? Nani asaidie kizazi cha Mtume? Husain akamwambia Abul Fadhl al-Abbas, kama hakuna budi basi nenda ukawaletee maji hawa watoto, nenda ukawaletee maji ya kunywa, kwa sababu siku tatu hawajapata maji. Abul Fadhl al-Abbas alipotoka, mtu wa kwanza kuagana naye alikuwa ni Sakina binti al-Husain. Sakina akamwelekea Abulfadhl al-Abbas anamwambia, ya ammi al-atash, ami kiu imetukaza. Abulfadhl al-Abbas akamwambia Sakina binti al-Husain, samaan wa taa, nimesikia mwanangu. Abulfadhl al-Abbas akatoka, makusudiwa makubwa ni kwenda kuyachota maji kwenye mto Furat, awaletee watoto wa mtume waweze kunywa. Alipokwenda kutaka apewe maji wakakataa. Abulfadhl al-Abbas ikabidi yapambane, apigane ili ende akayachote maji. Akapambana, akapigana mpaka akaweza kufika pale kwenye mto Furat. Alipofika pale akainama chini. Alipoinama chini, kiriba alichokuwa nacho akakijaza maji. Alipokijaza maji akajikuta kiu imemkaza sio ya kawaida. Akapeleka mkono akayachota maji. Abulfadhl al-Abbas alipoyachota maji anataka ayanywe, alishindwa kuyanywa. Kwa nini umeshindwa kuyanywa? Abulfadhl al-Abbas anasema hata siku moja siwezi kuyanywa maji haya wakati kaka Husaini pale alipo kiu inamuua. Tadhakkara atasha al-Husain, alipokumbuka kiu cha Husaini akashindwa kuyanywa maji. Maji akayachukua Abulfadhl al-Abbas akayarudisha pale, akawa anasema ya nafsu min ba'di al-Husaini huni faba'dahu la kunti antakuni. Ewe nafsi, baada ya Husaini huna thamani yoyote. Ewe nafsi, baada ya mjukuu wa mtume kwenye hali aliyokuwa nayo huna thamani yoyote tena hapa duniani. Hadha Husainun sharibul manuni watashrabina baridal maini. Husaini hapa alipo anakufa, halafu mimi Abbasi nije ninywe maji hapa ninastarehe? Haihata ma hadha fialu dini wala fialun sadiqul yaqini. Hata siku moja mtu mwenye dini yake hawezi kufanya jambo kama hili. Mjukuu wa mtume, mtoto wa mtume, sharifu anakufa pale, mimi ninakunywa maji hata siku moja? Akayatupa maji, akaondoka ana furaha, maji yanayo, anajua atayapeleka kwenye hema watoto wa Husaini akina Sakina wakayanywe. Akaondoka na kiriba yuko nacho, wakamshambulia kutoka kila upande. Bwana mmoja anaitwa Abras ibn Sinan akamvizia Abbasi, fadarabahu ala yamine, akamvizia akamkata mkono wa kuume. La ilaha illa Allah. Upanga uliokuwa unataka uyafikishe maji umeshakatwa. Abul Fadhl al-Abbas akawa hana mkono wa kuume, upanga akaukamata kwa mkono wake wa kushoto, akawa anasema huku anapambana, wallahi in qata'tumu yamini la ahmiyanna jahidan an dini, wallahi hata kama mtaukata mkono wangu wa kuume bado nitailinda dini. Wa an imamin sadiqil yaqini sibtu nabiyi tahiri lamini, bado nitaendelea kumlinda mjukuu wa mtume Husain, nabiyu sidqin jaana biddini musaddiqan bilwahidi lamini. Husaini huyu ndiye mrithi wa dini ya mtume. Hapa anauawa kwa ajili ya kuitangaza dini ya mtume imeharibiwa. Hata siku moja siwezi kukubali, nitapambana na mkono wangu wa kushoto. Akawa anapambana, anapigana na upanga huko kwenye mkono wa kushoto, mkono wa kuume wa Abul Fadhl al-Abbas umekatwa, lakini kiriba cha maji bado yuko nacho. Umar ibn Saad alipoona kwamba kiriba kiko juu ya mabega ya Abul Fadhl al-Abbas na kwamba maji yatafika kwenye hema, akatoa amri akasema, ya wailakum urshuqul qirbata binnibal, hicho kiriba kipigeni mishare maji yamwagike. Fa wallah in shariba alhusainu almaa afnakum an akhirikum, Husaini kama atayanywa maji nyote mtakufa nyinyi. Huyu Abbasi mnayemuona ni shujaa, mtoto wa shujaa, ndugu zake wote ni mashujaa. Ndugu zangu, wakaanza kumshambulia Abul Fadhl al-Abbas.
Kutoka kila upande. Bwana mmoja anaitwa Abdallah ibn Yazid Ash-Shaibani akamvizia Abul Fadhl al-Abbas, akamkata mkono wake wa kushoto, akabakia Abul Fadhl al-Abbas hana mkono wa kushoto, yuko amesimama. Akawa anasema, ya nafsu la takhsha min al-kuffari wabshiri birahmati al-jabbari ma'a an-nabiyyi sayyidi al-abrari wa jumlati as-sadati wal akhyari qad qata'u bibaghayihim yasari faaslihim ya rabbi harra nari. Ewe nafsi, usiwaogope watu hawa ambao hawana dini, leo wanawaua masahaba wa mtume na watoto wa mtume na masharifu na kizazi cha mtume. Nafsi, usiwaogope watu hawa, wewe uko pamoja na mtume mwema na watu watakatifu. Kama wamenikata mkono wangu wa kushoto, Mungu ninakuomba siku ya Kiyama watu hawa wasiikanyage pepo yako. Akaendelea kupambana hivyo hivyo akiwa hana mikono miwili, damu zinamtirizika kutoka kwenye mikono miwili iliyokatwa. Wakaanza kumshambulia, wakazidi kumshambulia. Bwana mmoja akamvizia, fadarabahu rajulun minhum biamudi hadid, la ilaha illa Allah. Bwana mmoja akamvizia, alikuwa na chuma, akampiga nacho kwenye kichwa chake. Alipompiga nacho, insara aqiran ala al-ard, Abul Fadhl al-Abbasi akaanguka chini, damu zikawa zinamtirizika. Akawa Abul Fadhl analia, akawa analia, anamuita Hussein, anasema ya Aba Abdillah, ewe Aba Abdillah, alaika minni salam, amani iwe juu yako. Husaini alipomsikia ndugu yake analia, Husaini akanyanyuka akawa anakimbia anakwenda kwenye mapambano, huku anasema wa akha, ewe ndugu yangu, wa Abasa, ewe Abasi wangu, wa muhjata qalba, ewe Abasi kipenzi changu, alana kad inkasara dhari. Abasi, hivi sasa tena sina la kufanya. Abasi, hivi sasa umeshaniacha mpweke, umeniacha mkiwa, siwezi kufanya lolote. Husaini akawa amekaa na ndugu yake Abul Fadhl al-Abbasi huku analia mpaka watu waliokuwepo na wao wakawa wanalia. Husaini akamwambia Abul Fadhl al-Abbas, Mungu akujaze kheri, umetunusuru mpaka katika hatua yako ya mwisho. Husaini akamwangalia Abasi, akataka kumbeba ili ampeleke kwenye hema. Abasi akamwangalia Husain akamwambia, kaka, unataka unipeleke wapi? Unataka unibebe? Husaini akamwambia nataka nikubebe nikupeleke kwenye hema, kwa sababu al-Imamu al-Husaini wanawe walivyokuwa wanauawa alikuwa anawapeleka kwenye hema. Alipouawa Aliyul Akbar alimpeleka kwenye hema. Alipouawa Qasim alimpeleka kwenye hema. Akamwambia, nataka nikubebe nikupeleke kwa wenzako kwenye hema. Abul Fadhli akatoa macho akamwambia, akhi, bihaqi jaddika rasulillah, na apa kwa haki ya babu yako Mtume, alaika alla tahmilani, naomba usinibebe kunipeleka kwenye hema. Dani fi makani hadha, naomba uniache hapa nilipo. La ilaha. Angalia maneno ya ajabu ya kusikitisha haya. Akawa anamuuliza, kwa nini hutaki kwenda kwenye hema? Kwa nini nsikubebe? La ilaha. Angalia maneno. Akamwambia, inni mustahin min ibnatika Sakina, mimi namuona aibu Sakina kwa sababu nilipoondoka nilimwahidi kwamba nitamletea Sakina maji, na hapa nilipo sina maji, nitakwenda kumweleza nini Sakina? Nitakwenda kumweleza kitu gani? Alimamu Lhusein akamsikia maneno kaka yake, ndugu yake, mdogo wake Abul Fadhl, akawa amembeba kichwa chake, anampangusa mchanga, anamtoa zile damu alizokuwa nazo, ubongo uliokuwa unamtoka kwenye kichwa anaupangusa.
Abul Fadhl akafungua macho akawa analia. Alipokuwa analia, Husaini akamuuliza Abul Fadhl, la ilaha, angalia maneno ya kusikitisha haya. Anamuuliza, anamwambia, ma yubkika ya Abul Fadhl? Abul Fadhl, unalizwa ni kitu gani? Mbona unalia? La ilaha illa Allah. Akamwambia, ya akhi ya nura aini, ewe kaka yangu kipenzi changu, wa kaifa la abki, kwa nini nisilie? Wa mithluka alana jiitani wa akhadhta rasi, hivi sasa umekuja wewe umenibeba, unanipangusa mchanga, unantoa vumbi, unantoa na damu nilizokuwa nazo, lakini baada ya lisali moja nani atakayekupangusa wewe Abu Abdillahi al-Husayn? Husaini, baada ya muda sio mrefu utakuwa uko peke yake. Nani atakufuta damu kwenye uso wako? Nani atakufuta mchanga? Muda haukupita si mrefu, Abul Fadhl al-Abbasi akakata roho mbele ya mikono ya Alimamu al-Husain. Alipokufa Husaini akawa analia, anasema wa akha wa Abbasa, ewe ndugu yangu, ewe Abasi wangu wa Abbasa. Alimamu al-Husaini baada ya kufa Abasi akakichukua kichwa chake akamweka chini ardhini, warajaa ila alkhaima, akarudi kwenye hema akiwa peke yake, yukafkif dumua, huku anajipangusa machozi. Walipomuona amekuja, mtu wa kwanza kumpokea alikuwa ni Sakina binti al-Husain. Sakina alipomuona Husaini amerudi, akamkamata mnyama wa Husain akamwambia, ya abata hal laka ilmun biammi al-Abbas, baba unajua lolote kuhusu ami Abbas? Baba una habari yoyote kuhusu Abbasi? Arahu abtaa, mbona Abasi amechelewa? Mbona amechelewa kuja? Ameniahidi kwamba atatuletea maji, mbona hajarudi mpaka sasa? Baba, Abasi au anapigana jihadi, anapambana, au amepatwa ni matatizo yoyote? Husaini alishindwa kuvumilia, waqala ya binta, akawa anamwambia Sakina, inna ammaka la Abbasi kad kutil. Sakina, ammi yako Abbasi amekushauawa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na mwisho tutarudi kwake. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin, muda si mrefu wale waliowadhulumu Ahlul Bait, waliowadhulumu masharifu, wakakimbia kuuawa, wakatawanyika dunia nzima, mpaka leo wakazikwa Kaole, wakazikwa katika nchi ya Bagamoyo. Sayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, watajua wapi Mwenyezi Mungu awaweke. Wala aqibatu lilmuttaqin, na siku zote wacha Mungu, mawalii wa Mungu hawatosahauliwa, na ndiyo maana mpaka leo bado msiba wao unatuliza, vifo vyao vinatuliza. Walikuwa watu wa Mungu na mawalii wa Mungu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa utukufu wa Mtume Muhammad, kwa utukufu wa masahaba watakatifu waliokuwa na Bwana Mtume, kwa utukufu wa masharifu waliokuwa pamoja na Mtume, kwa utukufu wa Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu, tuliohudhuria kikao hiki sote tuna matatizo. Kuna watu hapa ya Rabbi wameajiri watu ni mabosi, lakini kuna watu wameajiriwa, kuna watu ni wafanyakazi, kuna watu wanafanya kazi ya Mungu, kuna watu ni maimamu, wengine ni maustadhi.
Lakini ya Rabbi, wote wana matatizo katika seksheni zao hizo. Mungu, kwa sababu ya maasi ya mengi tuliyokuwa nayo, tukikuomba ya Rabbi dua zetu huzikubali. Mungu, tunakuomba kwa ulimi wa Mtume Muhammad. Mungu, tunakuomba kwa ulimi wa Ahlul Bait, kwa ulimi wa masharifu. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na matatizo katika section yake muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, amin ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tuliokuwepo hapa, wengine tuna maradhi, wengine tuna presha, wengine tuna sukari, wengine tuna maradhi ya Rabbi hayana tiba, tumezunguka kila mahala mpaka nje ya nchi, lakini hatujapona ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za Mtume Adam, kwa baraka za Mtume Ibrahim, kwa baraka za Nuh, kwa baraka za Hud, kwa baraka za Idris, kwa baraka za Mtume Muhammad, kwa baraka za Ahlul Baiti, kwa baraka za masharifu, Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi yote tuliyokuwa nayo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, amin ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hali zetu za maisha zimekuwa ni ngumu, matatizo ni mengi. Tumekuwa ya Rabbi, uwezo tuliokuwa nao ni uwezo wa chakula tu cha mlo mmoja, lakini huo mlo mmoja pia ya Rabbi unatusumbua. Hali ya maisha imekuwa ni ngumu na inatesa. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kilio cha Abu Abdillahi al-Husaini katika ardhi ya Karbala, kwa baraka ya kilio cha Abul Fadhl al-Abbas kumlilia kaka yake Husaini kwamba atabakia peke yake, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ile na kwa sharafu ile, tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, amin ya rabbal alamin. Kiasi ya Rabbi utupe riziki ambayo hatutomuomba yoyote wala kumuhitajia yoyote, tukuhitajie wewe Mwenyezi Mungu mmoja ya Rabbal alamin, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kuna baadhi ya ndugu zetu wako magerezani, wengine wana kesi, wengine wana matatizo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za mashahidi waliouawa vita vya Badri, kwa baraka za mashahidi waliouawa vita vya Uhudi, kwa baraka ya waliouawa siku ya Karbala, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila aliyekuwa gerezani, kila aliyekuwa na kesi, Mwenyezi Mungu mtatulie matatizo aliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ilahi a'adhuma albala wa bariha alkhafa wankashafa alghita wanqata'a arraja. Ilahi ضاقت الأرض ومنعت السماء، أنت المستعان يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، وإليك المشتكى، عليك المعول في الشدة والرخاء. صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين مع الصلوات بأعلى أصواتكم.